Hii ya kike pande ya kina dada, alafu tutakuwa tunapanda pande ya pili kuhakikisha kwamba tunapata mechi ya kiume, zote zikiwa ni fainali ya NGCDF Luanda Constituency. Kama umefika, tunakuambia asante sana, karibu sana. Feel free, hakikisha umesimama mahali pazuri, umeketi mahali pazuri, mahali ambapo unaweza angalia mechi hii vizuri live kabisa. Manake hapa hali iko sawa kabisa. Hiyo ni ishara ya kwamba natoa ile heshima ambayo siku zote ni sheria na kanuni ya FIFA kuhakikisha kwamba hali iko sawa. Wanasalimiana timu hizi mbili kuhakikisha kwamba wanacheza mechi nzuri, manake baada ya mechi bado watasalia kuwa marafiki. Wanafanya ile mawasiliano mbili tatu, alafu wakimaliza watakuwa wanachukua ile group photo. Nakwambia anapiga nani? Anapiga juu juu kitu rojo kabisa, kichwa kinaparaza tena hapa. Wanaingia sawa hapa, hawa ni Sparks Ladies. Wanaonana, anapiga sawa kule, lakini wapi? Ah, piga kitu hapa. Naona vile mambo yanaendelea. Anapiga hapa sawa kule, lakini anaondoka kwa kichwa. Beki mstaarabu wa timu ya Sparks wanapanda sasa, anakuja anapanda juu hivi kabisa kuangalia mwenzake jezi nambari 4. Na kwa anaitwa nani huyu? Janice Okwisa. Janice anaingia, anajibu hapa, anaingia hapa, lakini anatoka hapa mabeki na goalkeeper huyu anatoka mzima mzima, muite Ayuko. Huyo ni Leonida Hamisi akiwa ndio nyapara wa siku ya leo, amekupenda center referee. Wanapiga kule chenga chenga za kwanza hapa za kuonana, lakini wapi, mpira unakuwa mwingi unatoka nje hapa. Wanakuja hapa, ni mpira wa kurushwa na kwa ni mpira wa kurushwa bila shaka yote, atakuja kurusha jezi nambari 15, anarusha juu, anajibu kwa kichwa, ni Green Starlets.
Kwenye lango na baraka analeta pembezoni, lakini anapiga tena kwa kichwa. Tuliza msikilizaji, Sparks anaanza tena kwa haraka haraka, tuliza kwenye lango na baraka kule, lakini mpira kwa mingi tena unatoka nje hapa kwa haraka haraka msikilizaji, anaanza tena upande wa vijana Green Starlets, Green Starlets, tuliza kule Matulinga, jezi nambari 9, leta kule moja ndefu na gani hapa kwenye lango na gani wala anakosa nafasi wazi tena msikilizaji katika eneo lake la hatari tena, leta tena tena nje upande la timu leta na gani kwenye lango na gani kipa Starlets. Kona la kwanza walipata upande la vijana wa Sparks. Ni mechi la kina dada, analeta kule Matulinga kwenye lango la Grace nini, anakosa pale nafasi ya wazi ya kuweza, lakini goalkeeper anacheza kama ila kuweza kuliondoka, ile tena goalkeeper pamoja na media group zingine ambazo kwa hivi sasa ziko hapa kuweza kuhakikisha unapata pale matangazo ya kandanda. Wanakwenda pale tone la maji, wanapiga pale tone la maji ndani ya kipindi cha kwanza, ina maana ni awamu ya kwanza bado. Wanapiga pale tone la maji hapa, na basi utakuwa unaniambia tu MC Samba kama wakati wangu utakuwa umempiga, basi utakuwa unasongea kwa karibu karibu kuweza kuendelea na kipindi cha kwanza ndani ya awamu ya tatu. Wanapiga pale tone la maji kwa haraka haraka ili kuweza kuongeza misuli msikilizaji hapa. Naona kwingine kwa upande wangu wa kushoto tayari walishamaliza vijana hawa. Timu la vijana la Sparks tena upande la Green Starlets, refa anawaambia go back to your position. Asante sana ref. Mama mstaarabu, mwanamke mstaarabu, mwanamke bomba yuko katikati mwa uwanja kuweza kuhakikisha. Basi jamaa mstaarabu sana. Mwite Honorable Dickson Maungu. Jamaa ambaye pia anahakikisha kwamba wakazi wa Luanda leo hii wanapata pale raha mstarehe ndani ya uwanja wa Mumboha Stadium. Asante sana mheshimiwa. Manake unaleta ushirikiano kwa pamoja. Na basi tuna
Jarida hapa za kuarifu, wanapiga hapa kona, piga huko, lakini goalkeeper anatoka mzima, piga kule, lakini wapi, anakosa hapa maarifa, mpira unatoka nje kwa haraka. Huyo ni mwanadada huyo, jezi nambari 2 bila shaka mwite Nehema Dorcas, anapiga kitu juu juu, kitu roja nzuri, wanainuka hapa hawa mabeki, anaenda chini, anamzidi maguvu mchezaji wake, anakuja anarusha ule mpira vizuri sana kule, anapiga juu kabisa, kichwa kinaparaza tena, goalkeeper anatoka mzima mzima, anashika na kusema changu hiki. Mwite goalkeeper Ayuko Monica, 32 hivi kutoka kwenye lango kuu, hatua kama 32 hivi kutoka kwenye lango kuu, anajishika Amsa Kibo, anajishika Amsa, kisha anamwangalia, anaangalia ile ukuta, anakuja anapiga kitu roja hapa, wapi, anajibu huko, lakini wapi, wanapatikana wameotea hapa, wanapatikana wameotea hapa, wamejenga kibanda kwenye ardhi ya wenyewe. Wakati huo
Legeza tena. Leta pembezoni kwenye lango la timu la vijana wa Sparks tena jezi nambari 6 anakwenda kuweza kuliondoka katika eneo lake la hatari. Watakuwa wanapiga pale badiliko upande la Sparks. Atakuwa anaondoka Juliana, atakuwa anaingia Brackside. Ambaye atakuwa anaingia, atakuwa anaondoka Juliana, atakuwa anaingia Brackside ndani ya kipindi cha pili la michezo. Jina langu Tajiri Maskini, kumbuka kwamba hili ni kombe la Honorable Mheshimiwa mchapakazi mzee mstaafu. Anza pale jezi nambari 8. Tuliza pale jezi, refa anasema vipi tena kazi bana, anaanza kule jezi nambari 9, anampisha jezi nambari 4, anampisha tena 10 na jezi.
Upande wa timu la Green Starlets wanaingia tena kwa haraka haraka, miguso na migao upande wa timu la Sparks, anachukua pale jezi nambari 2 mgongoni, weka kule tikitaki ya chela roki nakubali, pim pom pim pom, miguso na migao, wanaanza tena upande la Green Starlets, jezi ni ngapi na kujuza, lakini mpira unakuwa mwingi, mpira unatoka nje, mpira na kurushwa kuelekeza timu lango la Green Starlets, anachukua upande wao vijana wa Sparks ama ukipenda kina dada wa Sparks. Anaanza tena kwa kichwa Green Starlets jezi 6. Kuna nini maanake ikachezewa pale visivyo, ina maana jezi 9 anapiga pale gumzo na referee. Basi refa anasema vipi, tukone ikawa kuelekeza timu lango la vijana wa Sparks ukipenda timu la kina dada la Sparks. Anachukua 1 2 3, wao nyuma kwa nyuma, anaelekea wapi? Leta kule nini tena kwa kichwa tena. Anaanza jezi nambari 10 upande wa timu la Sparks na kuweza kulondoka katika eneo lake la hatari. Jezi nambari 11 kata la kwanza na mwili, badilisha tena. Anaingia tena kwa haraka haraka tena jezi nambari 5 pembezoni tena, ametua gula kila kule kushoto kwenye lango la timu la vijana la Green Starlets, analetwa kule kwenye lango la Marekani kule nini nani wapi, mpira toka nje, kona. Jezi nambari 10 anaanza wana Sparks kata la kwanza, mpira toka nje.
Imemgonga.
Ikiwa basi mngependa kupeperusha matangazo ya kandanda basi mambo ya football commentary niko hapa. Jina langu ni Tajiri Maskini. Basi likiwa nambari ya simu ni 0707778180. 0707778180. Basi utakuwa unanipata kwa njia nzuri sana msikilizaji, maana kwa utamu wa ngoma.
Hapa piga taratibu, lakini wapi, wanakataa mabeki wa timu hii ya Sparks Ladies, wanakuja wanapanda vizuri, wanaingia vizuri taratibu hapa, wanachekesha ya kwanza, chekesha ya pili, chenga ya kwanza, anazungushwa hapa kama chapati zile za Krismasi, wanabadilika badilika hapa, kichwa kinaparaza tena juu katikati ya uwanja, angalia piga wapi, kwenye gula lake la kulia, mwana Green Starlets. Chenga ya kwanza inakubali, anamwacha mwenzake hoi, anakuwekwa chini Manwar. Referee anasema play it on, mimi ndio nyapara katikati ya uwanja, piga juu, wanaangalia piga wapi, Captain Fantastic huyo anaingia wapi, Priska ananyang'anywa hapa taratibu, wanaingia huku nyuma kabisa, wana Green Starlets wanapanda katikati ya uwanja sasa, wanabadilisha mitabendi, wanakataa Sparks Ladies wanabadilisha mitabendi, Sparks wanaingia hawa ni Sparks katikati ya uwanja. Chenga ya kwanza ananyang'anywa virahisi, anaambiwa mimi haunipiti sasa. Katikati ya uwanja wanabadilisha Green Starlets anajibu kwenye jokofu lake ama lile friji lake hapa taratibu. Huyu ni mwana Green Starlets anakuja hapa taratibu, anaingia, anaangalia piga wapi, kwenye goli lake la kushoto anapiga hapa, lakini wanakataa mabeki wa timu hii ya Sparks. Taratibu pressure inapanda hapa, mambo ni mazuri sana hapa, pressure inapanda, wanahitaji bao, njia zote zimeteleza, lakini wanasema lazima tutafute bao. Wanapanda juu katikati ya uwanja, wanabadilisha Dedra, anapiga Dedra, ananyang'anywa taratibu. Green Starlets jezi nambari 13 mgongoni, mwite Rosbella Achando, Achando anaingia, Achando anapiga kule, lakini mpira unatoka nje. Togwe ikakataa, akatema tena, akapiga pili, lakini wapi? Wanapanda mashabiki juu, wanainuka mashabiki, lakini wapi? Wanasema hali haijasimama hapa, mambo mazito sana. Nzuri, akaangalia pande ya pili, akapigiwa tena mara ya tatu, ikakataa kabisa. Wacha tuone itakuwa vipi. Mambo mazuri hapa, atakuwa anafanya mawasiliano. Mwite center referee, mwanadada huyu FIFA referee Leonida Hamisi, kufanya mawasiliano mbili tatu kuangalia hali iko vipi. Anabadilisha mtabendi kule juu kumwangalia mwenzake, wanaingia kiustaarabu sana hawa, wanabadilisha badilisha hapa. Piga wapi? Goalkeeper ametoka hapa mzima mzima na kusema changu. Anawapokea wale mabeki, anawapokea wale mabeki kabisa, anawapokea mabeki, anawapokea wale mabeki kabisa. Goalkeeper huyu anawaambia nyinyi hapa mambo inabidi mbadilishe ikuwe vipi. Anapiga kule juu, anabadilisha mitabeni tena taratibu, anaangalia pige wapi, tajiri maskini, anaangalia pige wapi, Otundo anabadilisha badilisha, anaangalia pige wapi, anakuja kupiga, anakuja kurusha bila shaka Priska, Priska anarusha taratibu, huyu ni Priska, Priska anarusha taratibu huku, anaangalia piga wapi, Anabadilisha mtabendi juu juu kule juu kando, anaangalia apige wapi, lakini inakataa kabisa. Haya, wanakuja kuanza taratibu, wanabadilisha mitabendi sasa. Dedra anabadilisha mitabendi kumwangalia mwenzake Dira, anapiga huko, anaingia sasa. Hawa ni Sparks, wanakataa Green Starlets, anabadilisha Sparks, anaangalia piga wapi, wanapiga kwenye goli lake la kushoto kumwangalia mwenzake, lakini wapi, mpira unakuwa mwingi unatoka nje, inakuwa ni mpira wa mrusho ama mpira wa kurushwa bila shaka yote. Tunapiga hapa fainali leo katika eneo hili la Luanda, uga ukiwa ni wa Mwamboa Stadium hapa. Mambo mazuri zaidi, mambo matamu zaidi hapa. Anabadilisha mitabendi, anaangalia piga wapi, anabadilisha badilisha huku, anaingia taratibu, lakini anaambiwa hapana, ni kurusha kuelekea pande hii. Wanakuja kurusha, anaambiwa hapana, mimi ndio nyapara. Tutakuwa tunaenda kwenye matuta ya penalti. Hiyo juzi tulishuhudia matuta ya penalti kule Mwahaya ikikutanisha timu ya Golden ya kina dada, ambapo Golden iliweza kuibuka washindi na watakuwa wanakutana na timu yoyote ambayo itakuwa inashinda hapa tarehe 1 ndani ya Anyole Super Cup.
Haya msikilizaji, kwa haraka haraka tena anaanza chenga la kwanza la mwenye badilisho upande la timu la Green Starlets, anachukua tena ngoma ile msikilizaji, kwa haraka haraka tena anaangalia na wanga wa kwanza nani atakuwa nayo vijana wa Green Starlets, jezi nambari 4 pekecha chikicha kula kala kala kushoto kwenye lango la baraka ile mashambulizi makali, lakini wapi nje. Mpira kutoka burudani tosha. Jina langu Tajiri Maskini, picha la kwanza kwenye kurasa wa pale wa Facebook. Ikiwa basi pale nambari ya simu ni 0707778118. Na mwisho timu gani? Anachukua pale vijana wa Sparks tena. Anachukua pale jezi nambari 6. Legeza tena chenga la kwanza mwila badilisha anakata tena kata msikilizaji, anataka kwenye lango la timu la vijana wa Green Starlets, lakini kuliondoka katika eneo lake la hatari, mpira kutoka nje. Nazidi kusema ni asante sana kwa ambao wanazidi kujumuika nasi siku ya leo, ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2023 ndani ya kombe la Mheshimiwa mwite Honorable Dick Oyugi Maungu. Jamaa mchapakazi sana, maana kuhakikisha kwamba leo wakazi waliona wameweza kupata pale raha starehe ndani ya matangazo ya moja kwa moja. Haya, tuone mambo itakuwaje mpenzi msikilizaji tena. Anaanza tena kwa haraka haraka kupiga kichwa, inakubali msikilizaji. Legeza tena vijana wa Green Starlets anachukua pale ngoma ile. Refa anasema hapa hakuna bana. Basi atakuwa anaamua mambo inakuwaje, maana yake utama ngoma burudani tosha. Asante sana Papa Jose 254. Kijana mchapakazi ambaye tuko naye hapa ambaye comedian anahakikisha kwamba ameweza kufuatilia matangazo ya moja kwa moja kupitia pale film production yake la Papa Joseph 254. Nashukuru sana Anyole Radio kwa kuweza pia kupeperusha matangazo haya moja kwa moja pamoja na Safari Radio ambao pia basi wanahakikisha kwamba wewe ukiwa nyumbani unapata matangazo ya kandanda moja kwa moja live, Safari Radio, Anyole Radio pamoja na Jose 254 pamoja na Film Media ya mheshimiwa. Leta kwenye lango na anakata nafasi wazi tena msikilizaji hapa, jezi nambari 10 anakata la kwanza. Basi naona refa ananyanyua pale kipenga, sijui kuna nini. Kipindi cha pili kinatamatika kwa haraka haraka msikilizaji. Na basi sina budi ila kuweza kuapisha watangazaji wenza manake.